Yes, kumekuwa na maneno mengi sana. Leo Prophet IPM amezungumzia kwa nini Gwajima ameingia kwenye siasa. Hebu tusikilize video hii, lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho na updates mbalimbali ambazo tunazituma kila siku. Hebu tusikilize leo IPM amezungumzia la swala la Gwajima kuingia kwenye siasa. Hebu sikiliza mwanzo mpaka mwisho, alafu then tutarejea.
Tunalalamika tu, wanapitisha mswada, wanataka hivi, si hivi, mambo ya kusagana. Hamna watu mle. Kuna Askofu Gwajima pale. Tumpigieni makofi Askofu Gwajima. Askofu Gwajima alipoamua kuwa mbunge, watu walimtukana. Wakasema anachanganya siasa na dini. Mnasahau Daudi alikuwa mfalme. Sasa wakiwa wengi wakina Gwajima mle, wakaleta stori zao zile. Sawa? Si mnaelewa zile stori zao za haki zile. Yaani mwanaume, yani wanatoa, yani mwanaume awe na haki ya kula, yani watu wampelekee moto mwanaume. Yaani kuwe na haki mwanaume apelekee moto. Hawezi kuwa, nakwambia atakuja. Mi niko leo hai nisiwe hai. Yatafika Tanzania na atapelekwa bungeni. Wako marais wenye hofu na Mungu hivi, wana hofu na Mungu, lakini itakwenda dunia wanachotaka. Usimuulize chochote huyo mtu. Itapelekwa msaada pale bungeni. Leo niko hai nisiwe, utapelekwa tu msaada. Kwa sababu dunia itasema kama hamtaki na sisi hatutaki. Hatuleti misaada kwenu. Hatushirikiani na nyinyi. Mkipatwa na maafa, mkipatwa na majanga, hatuhusiki. Mbunge mmoja hatoweza. Gwajima peke yake hawezi kusema no kwa watu 40. Watakuwa kina Gwajima wengi. Sasa nyinyi walokole hamtaki kuwa wabunge, hamtaki kuwa mawaziri, hamtaki kuwa ma IGP, hamtaki kuwa makamishna, hamtaki. Nasema ni dhambi. Siasa sio dhambi. Funguka leo na kufundisha. Yes. Kwa sababu wabunge wakiamua ndio imefanyaje? Limepita hilo. Hakuna kukataa. Sasa tuwe na wabunge mle ndani. Wakasema kanisa yafungwe, wa kupinga hakuna. Walokole wamezidisha makelele, wa kupinga hakuna. Maombi yamekuwa mengi sana. Hawasemi ba, wanasema maombi yamekuwa kila sehemu, maombi yamekuwa, wa kupinga hakuna. Wakipitisha, sisi ni wastaarabu, hatuingiagi barabarani. Wenzetu wana roho ngumu kule. Sisi.